Nikisema kibali ni neema ya Mungu iletayo kibali na upendeleo kwenye maisha ya mtu. Nikisema kibali ni hali ya mtu kutembea chini ya mbingu zilizofunguka na kila mtu kumkubali na kufanya vitu vya kwake kwa wepesi. Nyakati za mwisho ambazo tuko, Mungu anatamani sana watoto wake watembee chini ya kibali. Mungu akishakukubali wewe, watu wote wanaokuzunguka watakukubali. Anasema ndivyo utavyopata kibali mbele za Mungu na wanadamu. Anasema na huyo mtoto akakua. Luka 2:52 anasema na huyo mtoto akakua. Biblia ya Kiingereza inazungumza kitu kizuri, akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Mungu anajua kabisa maisha ya mwanadamu yatakuwa ni magumu, yatakuwa ni ya tabu, atapitia kwenye ugumu wa vitu vingi kama atatembea pasipokuwa na kibali. Musa anamwambia kama tumepata kibali mbele zako wewe Bwana, uruhusu uwepo wako uende pamoja nasi. Anamwambia ni nini kitakachotofautisha na watu wengine? Kwa kibali kikishuka kwenye maisha kwako, point ya kwanza kinakubadilisha, haufanani na watu wengine. Musa hataki kufanana na watu wengine. Anasema ni nini kitatufahamisha kuwa sisi ni watoto wako kama kibali cha kwako kiko pamoja na sisi? Akasema usitutoe hapa kama hatutokwenda na uwepo wa kwako. Wajua nikitembea na uwepo wa kwako, kibali kitakuwepo kwenye maisha yako. Chochote nitakachoongea kwa watu watakisikia. Chochote ambacho nitashaulisha watu watakisapoti. Biashara nitakayoiweka watu watakuja kuivamia na kuichukua na kuniungisha kwa sababu nina kibali cha kwako. Ndoa yangu haitokufa kwa sababu nitapata kibali kwa mwenzi wangu. Haimaanishi una madhaifu mangapi, lakini kibali cha kimungu kishuka maisha kwako. Makatoka lamanda ipo kutokozia poyo malika tabaya.
Ili kuwa mwanafamilia, bonyeza alama hiyo ya subscribe. Asante.